Aje?
Salama tu.
Jengo hili.
Musa Mbagala tulimwagiza aje na
Yuko Maana wakati tunakagua lazima kuwe na mafundi hapa.
kweli.
Sana nieleza huyu si nani professional, hajui ninachotaka kuuliza. Wewe ndo nani?
Fundi msaidizi.
Fundi msaidizi. Hii hapa mmefikia hatua hii, mnategemea mtamaliza lini?
Hapa tunategemea tuanze kupaua kesho.
Kwa kesho. Kwa makadirio yenu mnategemea mnamaliza lini? Mnatukabidhi lini hili jengo? Maana katika majengo yako nyuma ni hili.
Kama ni material yote yatakuwepo ndani ya wiki.
Tutakuwa tumemaliza na kupiga rangi.
Hapana, kupaua.
Sasa unaniambia mimi habari ya nakwambia kukabidhi, unaniambia habari ya kupiga rangi na kupaua.
Mzee Mjema,
Naam.
Ndio wewe baba?
Ndio,
Salama.
nini?
Imekuwaje bwana mpaka leo umeona siku ulikuwa una matatizo? Tatizo gani?
Hatukuwa na matatizo.
Mbona hujamaliza kazi?
Vifaa vilikuwa havijafika.
Tatizo gani? Vifaa gani?
Tulisha tangu tumepaua hapa tuna wiki mbili.
Vifaa gani ambavyo ulikuwa unasubiri?
Bati ndio tulikuwa tunasubiri. Na zimeingia siku ya Jumamosi. Tukaja hapa
Kwa sasa hivi unapaua unafanya nini?
hapa sasa tunapiga fascia board na kupiga bati.
Ah, kumbe unapiga fisha bwana. Aha. Mbao zilikuwa hazipo za fisha bwana.
Ambao zilipungua hizi za nani za papi. Lakini walishaziandaa tangu Jumamosi tumekamilisha, tumebakiza hapo nje tu basi.
Kwa hiyo unamaliza lini?
Bati tunamaliza kesho.
Ah.
Kwa hapa tutakachohitaji labda fremu, grili za madirisha na watu wa bomba ili wafiksi nani bomba zao.
Ili mwanze lipo.
Kusudi tukipiga lipu tumemaliza moja kwa moja.
Bomba kwani hazipo?
Naona wanachimba mfereji, sina hakika.
Bomba hazipo?
si ndo mafundi wanawaka sasa hivi.
Bomba nimeuliza.
Bomba hazijafika.
Bomba zipo za maji, bomba za maji.
Mbona sinataka ujibu ninachosema bwana? Kuchimba sinaona bomba.
Bomba hazijafika.
Bomba hazijafika.
Ndio hiyo swali langu la muhimu, kwa nini unalikwepa?
Engineer alisema kesho kutwa zinakuja.
Bomba tatizo ni nini?
Engineer tunaagiza kesho kutwa zinaingia
Umetoka
Singida.
sasa Singida mpaka kesho kutwa.
Walikuwa wanaandaa mashine bado hawajamalizia.
Bwana vifaa kwa nini? Kwani hamna sehemu ya kuvihifadhi? Unajua ndo mambo haya mnatudanganya, mnaagiza, hamjaagiza. Mimi ndio nilichogundua, mimi nakifahamu hichi ninachokiuliza eti. Yaani unakuta watu wameshasema mmefanya maombi ya manunuzi kila kitu, lakini vifaa haviji. Hivi leo hii hapa palivyo jirani kuliko kokote. Ingekuwa mnani huko Iyumbu. Ndio maana nisema hapa wawepo engineer. Wako wapi nani Dandala? Wako wapi?
Mkuu, tumewasiliana, wakasema walishawasiliana na Dasi, kaambia kwamba DMO tunakuja kuangalia kwa sababu wenyewe wanatengeneza budget inatakiwa kesho.
Kwamba DMO yuko?
Wanatengeneza budget inatakiwa kesho.
DMO naye hayupo.
Eh, ndio alivyoniambia Dasi.
Yaani hakuna hata mwakilishi hata mmoja.
Ndio wamesema wanatakiwa budget.
Kwa sababu gani?
Wanasema wanatakiwa budget kesho imekamilika.
Mwezi wa pili itakuwa iishe tarehe 31 mwezi wa pili, mwezi wa 12.
Ndio.
Haijaisha. Leo nakuja nikague nijue angalau nini kilikwamisha, kama kuna jambo la kusukuma. Hawaji. Hivi unategemea tunasukumaje miradi? Unasingizia bajeti.
Mkuu, kwa taarifa ya Dasi ameomba kwamba wanatakiwa budget wasishe kesho, kwa hiyo leo wako kwenye budget wanakamilisha.
Hamna bajeti, ndio visingizio vya halmashauri wote wanasingiziaga bajeti. Mimi nawaambieni, halmashauri watu wote wanasingiziaga hivyo vitu vya hivyo hivyo hivyo. Safari, semina, bajeti, hivyo. Miradi haiendi, fedha imetolewa muda. Mwisho kwa tarehe 31 Disemba. Leo mwezi tarehe ngapi hii? Inaenda tarehe mwisho mwezi unaisha huu. Bado tunahangaika na vitu hapo. Unaambiwa bomba hizo anayetakiwa kutoa maelekezo zije, hajaja hata hapa kuja kujibu. Commitment haitoki. Sasa nataka taarifa hii za Jumatatu asubuhi. Nini kinakwamisha manunuzi haya?
Sawa.
Hatuwezi kuendelea na hali hii. Huu mradi unatakiwa ukamilike, ukabidhiwe huu. Wananchi waanze kupata huduma. Fedha zimeletwa. Urasimu tu unasababisha leo hatuendi. Mafundi hao wanakaa hapo wanasubiri. Tunakuja kuwalaumu baadaye kwamba wamechelewa kumaliza. Kuna vitu vinatakiwa kuwa na hatua zake. Leo unaweza kumlazimisha mtu leo hii ajenge, leo hii apige na lipu, leo apige lami. Si lazima kwanza ipumue. Mwisho wa siku ikawa vizuri ndo unakuja kupiga lipu, unatubiri kidogo na unamwaga maji, baadaye unakuja unapiga rangi hivyo. Sasa itafika hizo stage za mwisho mnawalaumu mafundi, kumbe huku nyuma mlidelay wenyewe. Tatizo kubwa liko kwa watendaji wetu wenyewe wa serikali. Hizi kamati mmeziunda hizi, kamati hizi mnaziova nini? Mnazioverlap. Hazifanyi kazi yake. Manunuzi wameshaleta mapendekezo, kila kitu, Kamati ya ujenzi imemaliza, tatizo kwenda kununua. Hapa kweli hapa. Nitoka lini? Kwa nini mabomba asije? Sasa nataka mimi niyaone mabomba Jumatatu. Vifaa vyote vinavyohitajika na vimefanyiwa maombi na kamati, nipate orodha leo.
Inshallah.
Mliomba nini na nini na nini? Hivyo vilivyobaki hivyo nijue kwa nini havijaja site. Jumatatu nitapata majibu yake. Fundi, vifaa vinakuja.